Faru tisa wakiwa wanawasili kutoka Afrika Kusini na kushushwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA na kufanyika makabidhiano maalumu. Mara baada ya kuwasili, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu amesema ujio wa faru hao utaongeza utashi wa uhifadhi na utalii.
Naahidi kwamba wizara yangu kwa kushirikiana na wadau tutafanya jitihada zetu zote kuhakikisha kwamba faru wanaongezeka, tunawalinda faru waliopo kwa mbinu zote za kienyeji na za kisayansi.
Mkurugenzi wa idara ya wanyamapori nchini Dr. Maurice Msuha amesema juhudi zinazofanywa na serikali ni kurejesha faru hao katika maeneo ya asili, huku mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko amesema watahakikisha wanyama hao wanalindwa.
Kwa hiyo jitihada hizi unazoziona sasa hivi ni utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunarejesha faru katika maeneo ya asili.
Tutatumia uwezo na nguvu zetu zote kuhakikisha ya kwamba wanyama hawa wanalindwa vya kutosha na vile vile wanastawi na kuweza kuongezeka.
Makamishna wakuu wa hifadhi kutoka TANAPA, TAWA pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamesema faru hao wataongeza ladha ya utalii.
Moja ya hatua tunayofanya ni kuanza kurudisha wanyama ambao waliondoka katika miaka ya zamani ili warudi waongeze ladha ya utalii.
Kuletwa kwa faru hawa kutasaidia kuongeza idadi ya wanyama tulionao.
Nia ni kuongeza idadi ya faru na njia moja ni kuwatoa sehemu nyingine kuwaleta ili waweze kuongezeka.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.